Kulikuwa na tafrani kaunti ya Nyeri pale baadhi ya vijana wanaompinga naibu rais William Ruto kuzuia msafara wake katika eneo la Narumoru.
Vijana hao walifunga barabara na kurusha mawe kwa msafara huo, huku naibu rais aliyemudu kuendelea na safari yake kwa ibada ya Jumapili akikosoa wale anaosema wanalenga kutatiza ndoto yake ya kuingia Ikulu.
Namna kama Martin Munene anavyoarifu, Ruto amesema hatingishwi katika azimio lake la kampeni za HASLA.
Huu hapa ni msafara wa naibu rais William Ruto ukipita mjini Narumoru. Hapa baadhi ya wakazi wakionekana kukerwa na uwepo wake. Lakini safari yake haikuishia hapo. Alifika alipotarajiwa, hapa waliokuwepo wakimkaribisha kwa shangwe. Ruto akiwa hapa kwa ibada katika kanisa la Full Gospel. Baadhi ya wale walionekana kumpinga wakifurushwa na wakazi kwa fujo. Na baada ya ibada, Ruto akawahutubia waliokuwa wakimngoja nje, akidai kuna wale waliojaribu kumzuia kufika Kieni.
Tumekuja kanisani, hata ingawaje wamejaribu kufunga barabara, wamejaribu kupanga vijana ati walete fujo. Mimi nawaambia hawa wangwana, safari ya kuhakikisha ya kwamba hasla, mtu mwenye hana kazi, yule wa biashara ndogo, yule mkulima mdogo, safari ya kuhakikisha ya kwamba tumewaweka katikati ya mipango ya serikali haiwezi kusimama.
Naibu rais akisema kuwa hatasitisha azimio lake la kuwa rais wa tano wa nchi hii. Wabunge waliokuwa naye wakisema kuwa juhudi za kumdhalilisha naibu rais hazikufaulu.
Tumeona haya kuzuiliwa kuja kanisani. Hiyo hapana tabia, na tunaomba msamaha kwa niaba ya viongozi wa Nyeri.
Kwingineko, wabunge wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta wakiongozwa na mbunge wa Kieni Kanini Kega walikosoa waliopigia debe mfumo wa HASLA.
The church. Let the church be a pulpit where there is hope, where you preach hope, where you don't preach hatred.
Ruto amekuwa na kikao na wabunge kutoka eneo la kati kwa siku mbili huko Nyeri. Martin Munene, runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.